Mimi Abed Kafunda, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mtwara DC, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa ndugu yangu Comrade Mwalimu Hassan Nyange ukiwa unawaka, unameremeta na unanukia.
Ni mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 ambapo leo hii Mei 31 halmashauri ya wilaya Mtwara iliyopo hapa mkoani Mtwara wameupokea mwenge huu wa uhuru na kutembeza takribani miradi mitano ndani ya halmashauri hiyo. Miradi ambayo imetembelewa na mwenge huo ni pamoja na mradi wa kituo cha afya kata Msimbati, mradi wa shule ya sekondari Msimbati, ambapo eneo hili pia Mwenge wa Uhuru umeweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa bweni la shule ya sekondari ya Msimbati. Sambamba na hilo, msafara huu wa Mwenge wa Uhuru ulielekea kijiji cha Makome A, ambapo ndani ya kijiji hicho kulikuwa na mradi wa maji. Mradi huu kwa muda mrefu wananchi wamekuwa wakiusubiri, lakini leo hii Mwenge wa Uhuru umepita eneo hilo. Wananchi pia walipata nafasi ya kuzungumza kile ambacho wao wamekitazama.
Jina langu Somoya Hamisi Chilambo, mkazi wa hapa hapa nani Makome. Kero ya maji ni vilima, alafu ya kwenda kiangazi anakwisha kabisa mabondeni humu, watu wakalala huko huko sababu ya maji. Sasa wengine wazee vigoshi kama sisi hatuwezi. Leo najiona raha, najua raha, ndoo mbili hizo nimezipata hizo, alhamdulillah na bilalamin. Maji safi hata siku moja sijanywa. Nashukuru Mheshimiwa Rais kutufikiria kwa hilo swala la maji.
Kwa majina naitwa Dhamda Rashid Chimalaba, mkazi wa Makome A. Changamoto ya maji kwetu ilikuwa shida sana. Tulikuwa tunapambana na wanyama wakali, watu wenye silaha kali. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru kwa mradi huu, Mama Samia Mungu amlinde na azidi kumlinda na aendelee kutupa vitu vingine zaidi ya hivi. Tunashukuru sana.
Maji mnapata wapi na changamoto kubwa hasa mnakuta nani ipi?
Maji tulikuwa tunapata mabondeni huko ni mbali. Kuna urefu wa milimita kama 30 kutoka hapa kijijini kwenda huko kuyafuatilia maji.
Ndoa zenu zilikuwaje wakati maji yanapatikana huko mbali?
Yaani ndoa zilikuwa kwenye utata sana, kwa sababu unarudi huko naambiwa hujaendea maji tu, kuna vitu vingine uliendea.
Lakini hapa tumeona wenzetu hao utekelezaji wa mradi upo asilimia 70, lakini pamoja na kuwa asilimia 70 kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kule kwenye chanzo kumeshakamilika. Kwa hiyo hapa wananchi kwa wakati baada ya wakati kwa tumepata ya kwamba chanzo kipo na kinazalisha maji na pampu ipo pia ambayo inasukuma maji kuja huku. Kwa wananchi sisi tumefurahi kuja kuwaona kwamba mnaendelea kupata huduma hii ya maji wakati bado mradi pia unaendelea katika hali yake ya utekelezaji kwa zile asilimia 30 ambazo zimebakia. Na tumeona pale ziko DPs point 7 kwa maana ya maeneo ya vichotea maji vioski viko 7 ambavyo wananchi haya. Malengo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba wananchi wapate maji, maji safi, salama, yenye uhakika, lakini pia maji hayo wapate katika maeneo ya karibu kabisa na makazi yao, wasitembee. Ndio maana ameendelea kutoa fedha nyingi, na hapa inakuja milioni 600 na ameshatangulia 300 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Unaweza mkatunza miundombinu hii iliyokusudiwa, ndio malengo na ndio nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Lakini pia mwenge huu wa uhuru ulielekea kijiji cha Miwindi, ambapo eneo hili pia mwenge ulipata nafasi ya kukagua barabara ya Nachua yenye urefu wa kilomita 4 iliyojengwa kwa nguvu za wananchi. Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 inasema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Faruku Mwanangonyani.